Kuna namna ananogesha, kuna mwingine ndo kapigwa kibuti. Kuna ile I thought you loved me Kiki, eh?
Ndio.
Ndo siku zake zimekaribia. Umekuja na ngoma inaitwa Siko Salama. Mimi nimepata nafasi ya kusikiliza, yani kama unalia kuhusiana na mahusiano ambao ulikuwa nayo, sasa kama umeachana, kwa hiyo hauko sawa in short.
Yeah.
Na tunaelekea kwenye siku muhimu ya wapendanao. What happened?
Ding.
Picha linaanza. Kwanza actually kwa tusiongelee kuhusu mahusiano yangu mimi sio yako vipi sio nini. Niongelee uhalisia.
Okay.
Kama nani Noah alivyosema hapo, kweli unajua tusiangalie tu watu wanaopendana eh? Tuwaangalie na hao pia ambao wana maumivu, tunawagusa vipi?
Kina Kiki.
Tunaelewa. Kwa hiyo tulikaa na watu wangu, nyimbo zipo nyingi, kwa hiyo tukasema hapa tunaanza na lipi? Kwa sababu tukiangalia tunaingia mwezi wa nini? Wa masuala ya kupendana sio nini.
Hiyo. Habazi.
Binafsi sijui nilikuwa nishazoea, nikasema kuna nyimbo ipo hivi naongelea masuala ya kupendwa nini huko nimejiachia nini. Nikasema tuje hivi. Kweli tukapanga pale tukasikiliza hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Ukizingatia hapa nyuma kuna kipindi nilipost sijui mapenzi sijui nini nini nini. Yes. Kwa wakasema hii gia twende nayo. Kwa hiyo tuligusa sana wale watu ambao yani wapo kwenye mapenzi lakini wale watu hawana time nao. Yaani kama kwa mfano mimi Bonda wewe nakupenda wewe, si ndo mpenzi wangu, kumbe na wewe una mpenzi wako.
Okay.
Si unaelewa?
Bwana wewe.
Kwa hiyo wewe unajali mpenzi wako, mimi nakujali wewe.
Penda mwingine.
Yeah, ndo namna vitu kama hizo.
Okay.
Sema umewaza sana na hongera pia kwa timu yako. Naona 2020 formula vile ambavyo mmeamua kuweka formula iwe rura, safi sana.
Asante.
Tayari mapokeo tumeyaona, tayari tumekuja na engo tofauti kabisa. Vipi kuhusiana na shows zetu sisi? Mimi swali huwaga siachi kuuliza watu kwa sababu ukuaji tunaupima pia kwenye shows. Tayari una management ambayo umesema unaenda mwenyewe. Vipi kuhusiana na shows?